Nishamaliza hiyo siku hizo
Twende kazi.
Table tennis ya mabati. Nitafutie nani uwezekano wa kuchezea huku.
Limeenda linakimbia. Naenda nakimbia.
Leverkusen.
Ma?
Mabaya Leverkusen, sijui mabaya Leverkusen.
Mabaraka?
Mabaya Leverkusen yale.
Bayer Leverkusen. Si yuko Bayern.
Oh, CV yake inakuwa bwana.
Na vibao vile nilivyoongezea na mimi sijui viko wapi.
Mimi nilivitoa kwa sababu vipunguza sana.
Ulivitoa?
Wanaitangaza?
Ah, jamaa hawaitangazi, naangalia tu live score.
Au hujawatafuta?
Mwatafuta waonyeshe. Atakuwa Haaland, itakuwa nani tena?
Yaani kwanza hawezi kuwa huo.
Si majeruhi?
Hamna, yumo.
Eh?
Si kocha alitangaza kwamba atakuwepo.
Kwa kashali cover tena.
Eh.
Kwenye baadhi ya maeneo, kwa maana ya Blanco anaonekana kuwa mzuri zaidi kwenye box la wapinzani, manake kwenye eneo la box la wapinzani ambalo yeye anasimama muda mwingi anaonekana kuwa na hatari kufunga goli, lakini pia anaweza akawa anahusika hata kwenye zile movement ambazo kwenye eneo la ushambuliaji zitakuwa zinawapa wakati mgumu walinzi wa timu pinzani kwenye kuona jinsi gani ambavyo anamzuia. Ukiachilia mbali mfano wa goli ambalo alitolea kwenye mechi ambayo alifunga mechi ya mwisho dhidi ya KMC, kile ambacho alikifanya ni vitu ambavyo mara nyingi huwa anafanya. Ni kitu ambacho mara nyingi huwa anakifanya, japo kuna nyakati ambazo hafanikiwi kwa 100%, lakini kuna moments kama zile pengine anaweza akafanikiwa na ikawa inamlipa zaidi. Kwa hiyo najaribu kuangalia kile ambacho anakiofa kwenye eneo la kushambulia ni pamoja na kuto kuwapa utulivu ama nafasi ya walinzi kumaki mtu na kutulia kwenye eneo moja. Yeye bado anaweza akakupa maeneo mengi ya kuweza kuzunguka kwenye ile eneo. Lakini kingine kwa Sadun ni ile determination ambayo yuko nayo, pengine kutokana na umri wake na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anajiona ndani kwenye ile kiwango, anasema kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa pengine notable sana kwenye kikosi. Imekuwaje Azam FC amemsajili mchezaji wa namna hii? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wakati anasajiliwa alikuwa anaonekana kama ni underrated player, lakini yeye mwenyewe anaona kwamba ninayo hamu ya kuthibitisha.
Nayo goli la kusini kwa alikuwepo.
Adrive hatua ngapi?
Mbona dogo tu, hatua kama mbili tu.
Hatua kadhaa.
Yaani kama goli hilo hapo.
Unaona ile bao hii?
Kama goli ile kakaa hapa, kakaa hapa.
Akadrive ndani.
Bwana alivyoruka yule mtoto, yaani karuka hapa afu kwa kushoto sasa.
Piga chini huko.
Barua anapiga vibaskeli. Hivi ni mbongo kweli yule.
Ah! Nani yule barua? Umeona?
Ah, ndio boli alirudi.
Ah. Na nani mwingine?
Barua ndo kaingia mwisho kabisa.
Eh. Unaona bwana? Basi kuna mtu
Ah, huwa si huwa.
anaua kweli, cheza ua. Cheza ua. Alo. Aki ulaini tu.
Ah, kinyepesi.
Abu lake lile la mavi lile mbae kule. Alivyopiga lile bao tu. Bado kidogo nitoke.
Mpanzu umemuona?
Yaani bado kidogo pale alipopiga lile bao la tatu lile.
Mpanzu umemuona?
Nikaona sasa umekwisha. Ah, Mpanzu yule.
Wamemuonesha.
Yule hapa anakuja.
Makundi tayari wameshamtangaza.
Bao lile.
Eh, huyo Haaland ya Arsenal.
Cha Mjerumani kinaanza saa 1.
Eh, leo kitanguruma.
Saa 1 si imetimia.
Dakika 57.